Hello, mambo vipi? Yes, na leo tunaendelea na somo letu la Sketchware kwenye project yetu ile ya betting tips. Sasa kwenye hii project yetu bwana, tuliishia hapa ya data yake. Lote linasumbua sana hapo yani. Sasa naona hapa, sijui tuanzie na hapa hapa. Naona hapa unavyoifungua hii hapo ina nani, inaonyesha screen tupu kama network hakuna, haionyeshi chochote. Unaona hapa network imerudi, ndio zimekuja. Sasa hapa unaweza ukaweka ile wanaita progress bar ile ikawa inazunguka kama network data hazijaonekana, inakuwa inazunguka inazunguka hapo, inakuwa inamuonyesha mtu kwamba labda ina load sasa inatafuta nini data. Unaweza ukaweka na text hapo kwamba tafadhali subiri, umeona? Au ukaweka tu ile progress ikawa inazunguka hivi. Data zikija, umeona, data zikija pap, ile progress inafanyaje? Inapotea. Unaweza kaweka kitu kama hicho hapo. Sasa mimi hapa ninachotaka kukielezea ni kingine. Nataka tumejifunza kupangilia hivi, tumejifunza kuweka button ya kukopi, mfano hapo ukibonyeza na umekopi. Umeona? Tumejifunza jinsi ya kusort hizo data. Umeona, kuanza A to Z, Z to A, new to old, umeona, old to new, ni small, big, big, small. Umeona, na tumejifunza hivyo vitu, kuweka data kubwa kwa ndogo, ndogo kwa kubwa. Umeona, A mpaka Z na Z mpaka A. Pia tumejifunza kusort kwa kutumia nani, kwa kutumia nani hizo new, tunasema mpya kwa za zamani. Umeona? Sasa tunachotaka kujifunza leo ni namna ya kuzifuta hizi data. Umeona? Kwa hiyo utaingia kwenye sketchware, utaingia kwenye sketchware hapa, utafungua hii project yako. Ukishaifungua utabonyeza hii list yako hapa hapa, utabonyeza hii list yako hapa. Ukishabonyeza utakuja hapa kwenye event. Umeona? Sio lazima mpaka ubonyeze hapo, unaweza kaja hata ukabonyeza hapa juu hapo kwenye event. Umeona? Ukaja ukabonyeza hapa kwenye component. Umeona? Hapa kwenye view, so kwenye component unakuja hapa kwenye view, alafu unakuja unabonyeza hapa. Sasa hii njia naionaga mimi kama ina kimzunguko, ndio maana napendaga tu na unabonyeza hapa hii list, alafu unakuja hapa kwenye event. Umeona? Alafu unakuja hapa kwenye on bind custom. Hii njia naona kama ni simple, lakini utatumia njia yoyote ambayo wewe kwako unaona ni nyepesi. Umeona? Sasa hapa tunachotaka kujifunza ni jinsi ya kudelete data kwenye nini, kwenye ile database. Umeona? Sasa hapa tuweke labda mtu akibonyeza hii list, umeona, akibonyeza hii list hapa nzima nzima, umeona, idelete. Sasa haitaki kudelete bila kumpa ujumbe. Kwa hiyo utakuja hapa utatafuta block hii ya on click kama hii hapa. Sasa kwa kuwa ipo hapa, sisi tuitoe copy, tuitoe copy. Umeona, tuiweke hapa chini, alafu tubadilishe hapa hapa, si copy button, tubadilishe Tuweke nini? Tuweke background kwa sababu tunataka mtu akiclick ile kadi nzima ndio itokee hicho kitu. Alafu humu ndani tutoe hizi block. Umeona, humu ndani tuweke block hizi hapa. Utakuja kwenye component. Sasa hapa maana yake tunataka tuweke kwanza mtu akiclick itoke ujumbe wa confirm. Umeona, so delete mazima, a confirm kwanza, anataka kufuta kweli au la. Umeona? Kwa hiyo utakuja hapa kwenye component. Kisha kuja hapo kwenye component, tafuta block za hiyo anaita dialog. Hizi hapa. Hizi zinaitwa dialog. Hapa utasoma hapa. Naona hichi kieneo cheusi hichi kinamaanisha title. Umeona hii title ya hizi block zake hizi hapa. Kwa hiyo utachukua block hii hapa ambayo ya set title, hii ya blue, ni blue, utaiweka hapa set title. Umeona? Alafu utakuja kama unataka kuweka na icon, utachukua hii block inayofuata hapa ambayo ina icon utaiweka. Kama unataka kuweka icon ile ya alama cha delete, umeona? Mfano ngoja tuiweke tu, kwa nilikuwa sitaki kuitumia, lakini nataka tuiweke, yes, ili kukuelekeza kila nitakiwa uelewe kila block zina kazi gani. Kwa hiyo acha tuitumie ili uelewe maana yake. Umeona, japokuwa yenyewe haina umuhimu wa kuiweka. Alafu utachukua hii ya set message, umeona, alafu set okay button, umeona, alafu utakuja utachukua ya cancel, umeona, utachukua hii ya cancel utaiweka hapa, alafu utakuja hii ya show. Utaona tumetumia takriban block zote kasoro hii moja, umeona. Na hii moja pia unaweza ukaiweka, mfano kama hiyo dialog unataka itokee iwe na button tatu, labda edit, delete, cancel, unaweza ukaiweka hii neutral. Umeona, kama unataka itokee hivyo vipengele vitatu, edit, delete, cancel. Umeona, kuja tuiweke, lakini hatutoitumia, tutaitumia kwenye tutorial itakayo kuja ambayo itakuwa ya kuedit. Umeona, kwa hiyo hii hapa tuweke hii toast ambayo tuandike hii, tuseme kwa sasa huduma ya kuedit haipatikani. Hiyo haipatikani. Hii tutaitumia, hii maana itatumika kwenye edit. Alafu hii button tuipe jina la edit oats. Umeona? Alafu hii sasa, hii utabidi uweke hapa. Umeona? Alafu hii uweke hapa. Hii ya mwisho ndo cancel, utaandika hapa cancel, cancel. Unaweza kusema gaili. Umeona, nimeweka hivyo hichi kialama, unaweza ukakiweka ukaacha hivyo. Alafu hii hapa, hii ni okay button, maana yake kukubali, maana yake hapa delete. Umeona hapo na confirm ku delete. Hapa set message. Umeona kwamba hii ni title. Title sasa hapa kwa tumeweka hizo button zipo tatu, moja ni ya delete, nyingine ni ya edit, umeona, nyingine ni ya cancel. Maana yake sasa hapa kwenye title utasema edit or delete. Umeona? Ehe, hii ni title tumeiweka, lakini huwezi Unaweza ukaacha kuiweka ukatumia tu hii ya message, umeona, lakini nataka tu tuziweke zote kwa sababu unatakiwa ujifunze zote. Moja kwa hiyo ya title sio lazima kuiweka, unaweza kaweka tu ya message basi. Ambayo hii ya message unasema sasa labda, je, una uhakika unataka kufuta post hii? Umeona, unaweza hapo hivyo, una uhakika unataka kufuta au kuedit post hii? Umeona, yani hili linakuwa kama swali, naweka kiulizo hapo. Umeona, akibonyeza ndio hapa kwenye okay, maana yake ana delete. Akibonyeza kwenye edit, maana yake hapa inatakiwa impeleke kwenye page ya kuedit. Sasa kwa kuwa nimesema leo hatusomi hichi kipengele, ndio maana nimeweka hivi. Maana yake akibonyeza hapa kwenye edit itatokea ujumbe. Umeona, haitompeleka kwenye kuedit. Umeona? Sasa hapo utaona kuna variable inataka tuiweke hapa, hiyo ya dialog hapa. Umeona, hiyo imeandika select dialog component. Maana yake utabonyeza hapa, utakuja hapa kwenye component, utakuja hapa juu add component. Naona hapa imeandika add component, utabonyeza hapa add component. Umeona? Sasa sio lazima uje hapa, unaweza ukatokea hata huku. Umeona, ukaja hapa juu hapa umeandika component hapa hapa. Umeona, ukaja hapa kwenye hii alama ya plus. Umeona, sasa hii njia utakuwa unazunguka zunguka, kwa hiyo bora unapitia tu hapa hapa shortcut. Umeona, kwa hiyo nimekuelekeza hivyo ili usije ukanani ukasema mbona hii inatakiwa iwe huku. Umeona, kwa hiyo utabonyeza hapa, utakuja hapa kwenye component. Umeona, kwenye component utaona sasa hichi kipengele hapo kwangu hauwezi ukakiona kwa haraka haraka, sijajua kwa kwako hapa. Umeona, hii ni nani, ni button. Ukisogeza hivi ndio utaiona vizuri. Unaona hapo ameandika add variable. Sasa tafuta variable ambayo ina hili neno ili imeandika dialog. Umeona, utabonyeza hapa, utatafuta hiyo dialog. Umeona hii hapa. Kwa hiyo utaibonyeza hiyo, utaibonyeza hii hapa, utaibonyeza, utaandika tu ujumbe wote, hata delete dialog au edit dialog, au unaweza kuandika hivi dialog, sijui inaitwa dialog sijui. Umeona hivyo, add. Umeona, kisha add. Sasa hii haileti block, kwa hiyo kisha add unakuja unabonyeza matundu hapa hapa. Umeona inatokea hapo, nachagua. Umeona, chap chap chap. Umeona hapa na hapa. Umeona, alafu hapa tulisema tutaweka image hapa. Sasa ukibonyeza hapa humu kwenye hii project hatuna image yoyote, ndio maana unaona papo hivi. Kwa hiyo kwenye tutorial za nyuma nilielekeza namna ya kuweka image kwenye project yako. Kwa hiyo na leo utajifunza tena hicho kitu. Kwa hiyo ukalili, Utakuja utabonyeza hapa juu, umeona? Utakuja utabonyeza hapa ilipoandika image, hapa ilipoandika image, umeona? Sasa kama una image zako usha download huko sehemu nyingine, utakuja hapa, utakuja kuzichukulia hapa, utabonyeza hii plus, utabonyeza hapa add image, maana yake itakupeleka kwenye file manager simu yako kuchukua hiyo image. Lakini sisi tunataka tutumie image zilizopo humu kwenye Sketchware. Ukija hapa hakuna kitu hapo kwenye my collection, hizi ni image ambazo utakazoziweka wewe mwenyewe kutoka kwenye simu yako, zitakuja kuonekana hapo kwenye my collection. Umeona? Sasa sisi tutachukua image kutoka kwenye Sketchware zilizopo kwenye Sketchware. Utakuja hapa alipoandika download hapa, aka kalama ka download hapa. Umeona? Utaona image hizo zinatokea. Sasa sisi tunatafuta image ya kama ka sijui tuseme ni edit au delete au kama ka info fulani. WhatsApp unaweza ka search. Okay, search hapa bado hazitokei. Kwa hiyo utatafuta image unaitaka. Mfano mimi nitachukua hii, sorry, kwa nimechukua ya copy. Hapa nataka tutafute image ya nini? Hapa leo tuna delete na edit. Sasa ili image ilete maana, tuchukue image ipi ya kuleta maana hivyo vitu ya delete na edit. Wewe unaona inafaa image gani pale? Je, tuchukue hii ya kiulizio hii. Yes, tuchukue hii ya kiulizio, naona itakuwa fresh. Utakuja utabonyeza hapa, utabonyeza hapa kwenye save. Sasa hizi image huwa zinatofautiana rangi. Utaona hapa mimi nimechukua black, lakini kuna gray, kuna white. Umeona, ukija hapa kuna gray, hapo kuna white. Umeona? Sasa vizuri ukachukua na pendekeza hii gray kwa sababu moja, hii gray bwana inakuwa kama ina change color, inaangalia ile rangi ulio set wewe kwenye device yako. Sasa hapo tutakuwa tumechukua alama ya kiulizio sasa. Je, tuone hapa kama hivi hapa. Utaona hapo tumeweka, tarudi nyuma, tarudi hapa, alafu utakuja hapa kwenye image hapa, utabonyeza, utaichagua hii alama, hii image yetu tuliyoweka, utabonyeza save. Sasa button ya kucancel bwana inatakiwa ibaki hivi hivi, usiweke kitu hapa. Umeona? Maana yake hii inamaanisha tayari ni cancel, maana yake hapa haifanyi chochote, ndio inachomaanisha. Umeona? Maana yake akibonyeza ile dialog tu ndo itatoka, maana yake haitafanya chochote. Kwa hiyo hii itaiacha hivi hivi. Hapa ndo inatakiwa uje sasa useti nani block za kufuta sasa hiyo list umeoichagua. Kwa hiyo hapa utakachofanya hapa utachukua block hapa ya component. Umeona? Utashuka huku chini kwenye Firebase. Firebase ndio hii. Hii ni Firebase authentication. Unatafuta Firebase database. Usingizi. Umeona Firebase database hii hapo unaiona imeandikwa delete key. Hii hapa delete key utaiweka hapa, umeona? Alafu utachagua database yako. Sasa hapa kwenye hii key bwana, kwenye hii key inatakiwa uwe makini, unaweza kujikuta umefuta data zote kudadeki. Umeona hapa sasa, kumbuka kwamba tulitengeneza key. Nilikwambia ile key tumeitengeneza kama ufunguo, yani ile key ndio inakuja kutufanyia vitu vingi. Kwa hiyo utacopy hii block moja wapo hapa, utakuja utaicopy, utakuja utaiweka hapa, alafu hapa futa, andika key. Umeona hapa tayari. Kwa hapa unaweza ukaongeza na kaujumbe tu hapa chini yake, weka hivi, alafu weka maandishi hapa, andika data zimefutwa kwa mafanikio. Umeona data zimefutwa kwa mafanikio. Umeona ile hii kukuonyesha tu kwamba umesha delete hiyo data. Sasa ili unapofuta hiyo data, maanake nakuonyesha hapa, ukibonyeza hicho kitu hapa ukafuta, umeona, ili data ipotee hapo hapo kwa huo huo muda, yani nasema hiyo ndo real time, yani ipotee hapo hapo chap unapo delete. Njoo hapa, maana hapo ukisipofanya hivyo ukifuta bado hiyo itaonekana mpaka utoke kwenye hapo urudi ndo utaona imepotea. Sasa hicho kitu hakitakiwi, inatakiwa ukifuta ipotee hapo hapo. Njoo hapa kwenye event, umeona, njoo hapa kwenye component, umeona. Sasa hapa kwenye component utaona kuna hiyo ni cheat add na on cheat change. Bonyeza hapa kwenye hii plus, umeona, ongezea hii hapa on cheat removed, umeona chap. Alafu njoo hapa kuna hiyo ni cheat add, copy block, umeona, copy block, alafu uje uiweke hapa, umeona. Hizi block sasa tulizo zikopi copy, mfano hizi unaweza ka delete hivi, unakuwa unaikandamiza unaileta hapa, unajifuta hivi, umeona hivi. Hapo na nimekuelekeza kitu kingine hapo. Haya, sisi tuendelee kwanza hapo. Na hapa pia tuliweka hivi, lakini pia unaweza ukanani ukaiweka hiyo hiyo block hapo, umeona. Kwa hapa utaona on chidi add, on chidi add, on chidi change, on chidi removed. Save, halafu run project yako. Ngoja tu pause, naendelea hapo, endelea. Baada hapo utabonyeza update. Uta install app yako. Kisha install, bonyeza tu ndani hapo, so mpaka uiopen moja kwa moja. Kama simu yako imejaa sana, unaweza uka open afu ukarudi kwenye project ukuta project imejifuta.
Kwa bora ubonyeze ndani ili usave project yako hapo, bonyeza button ya kusave. Umeona, ukisha save hivyo ndo uje sasa kufungua hiyo app yako. Umeona, utaifungua sasa. Hapa itabidi tuweke ile progress ili kama data hivi inakuwa haijaload hizi data kama data hazijaja itokee ile progress iwe inazunguka tu hapa hivi. Umeona, data zikija ndio ina nani hapa, natumia Halotel na inazingua vibaya. Je, tuache wifi tuone. Haya, zishakuja. Umeona sasa, mfano tunataka tu delete hii ya chini imeandikwa Simba vs Young African. Nikibonyeza hii list hapa, nikibonyeza hapa popote tu, yani hapa popote kwenye hii list hapa hivi, utaona natokea ule ujumbe. Umeona, delete or edit. Hii ndio ile title, alafu hii ni ile image. Umeona, ndio maana nikakwambia hivi, hii image sio lazima kuiweka, hii title sio lazima kuiweka, maana yake ukivitoa vyote itabakia ujumbe tu ule wa nani wa message na zile button zako ulizoziweka hapa. Tumeweka button tatu, lakini unaweza kaweka button mbili peke yake. Hii ya edit tumeweka kama ziada, ndio maana ukibonyeza hii itaona inakupa ujumbe hapa chini. Umeona, ukibonyeza nakupa ujumbe hapa chini. Umeona, kwa sasa huduma ya kuedit haipatikani. Umeona? Haya, tubonyeze, tuje tubonyeze hii button ya cancel. Ukibonyeza utaona inatoka. Umeona? Haya, tubonyeze, tuje tubonyeze button ya delete. Ukibonyeza umefuta. Umeona? Data imefutwa, utaona zimebaki mbili hapo. Ukija ukibonyeza na hii labda hii tufute na hii, hizi tulikosea mbili, tufute na hii tena tuliyokosea. Bonyeza imefutwa, imebakia moja. Umeona? Haya, nasema labda tuje tuweke data nyingine hapa kwa kutumia admin panel. Haya, mfano hapa Azam, hapa tuseme labda Simba Sport with Coastal Union. Sasa hapa ni muda hii inakaa hapa ni muda tarehe ishirini na ngapi? Tarehe 3 leo, tarehe 3 mwezi wa 4 2026. Umeona hiyo mechi imecheza saa ngapi? Mechi bwana imecheza saa 1 kamili. Umeona, alafu hapa tuandike labda odds ni 1.95, alafu hapa tuandike bet slip labda ilikuwa ni over, umeona, 1.5. Umeona, alafu hapa tuseme bet way kodi, umeona, ambayo ni kodi ya Betway. Umeona, kodi ya Betway labda hizi tunatunga tu. Umeona, utabonyeza submit. Sasa hapa kwenye ile admin utaona tukibonyeza submit hapa data hizo hazitoki. Kuna namna unaweza kaseti zika, ukibonyeza hivi ukihifadhi pa data zimehifadhiwa. Umeona, alafu hizi zijifute pa, inawezekana. Kwa hiyo hiyo tutajifunza siku nyingine. Mimi nilikuwa nakuelekeza tu namna ya ku delete data hapa. Umeona, tumeongeza hii hapo ya Simba na Coastal Union, utaona imekuja hapo juu.
Sasa wakati mwingine utakuja kujifunza namna ya kuedit hizo data, umeona. Alafu nimepokea maoni ya mdau hapa, nimeyachukulia kama maoni, lakini yeye alikuja kuulizia kama inawezekana. Aliniuliza akaniambia kwamba je, kwenye hii Sketchware naweza nikaweka labda hizi odds, umeona, mfano ziwe hazionekani, umeona, alafu labda mtu anapolipia ndo apewe access ya kufanyaje, ya kuziona hizo odds, umeona. Yes, nilimwambia inawezekana. Sasa sisi kwa kuwa tu kwa sasa hatujafikia advanced level, maanake kuweka mfumo wa malipo hiyo ni advanced level. Sisi tutakuja hapa kujifunza kwa kutumia labda kodi. Tutakuja, nataka kitu ambacho tutakifanya tuweke hivi, tutatengeneza image, umeona, hii tuseme ni picha, alafu hiyo picha iwe imeandikwa labda VIP VIP, si ndio? Alafu hapa sasa itakuwa inaangalia ikiwa huu mkeka uliopo hapa hizi ni za kulipia, umeona, basi ionekanike hii picha, umeona. Lakini ikiwa sio ya kulipia ionekanike hii, umeona. Na ikiwa ni ya kulipia, yani ni hii ya kulipia hapa, umeona, lakini ule mteja akapewa ile kodi aingize ili aweze kufungua, basi kwa kuwa ilikuwa inaonekanika hii picha VIP hapa, akipewa ile kodi akiiweka hii picha itatoka, alafu itakuja itaonekanika hii, umeona hii list. Ehe. Sasa ndo tutakuja kuelekezana jinsi ya kufanya hicho kitu, lakini kwa sasa hiyo kodi tutaitumia kama demo ndani ya project, haitakuwa inatokea kwenye admin, umeona. Alafu mbele tutakuja kuelekezana namna ya kuisetia kwenye admin, maana yake ile kodi iwe inaweza kubadilishika kwenye admin kule, yani admin ndo anaweza kuibadili, umeona. Baada ya hapo mbeleni tena, huko mbeleni tutakuja kujifunza mfumo wa sign up. Tushajifunza kwa nyuma, lakini tutakuja kuweka mfumo wa kujisajili, ambapo sasa yule user akijisajili atakuwa anatambulika humu, umeona. Alafu kule admin atakuwa na uwezo sasa wa kufanyaje, wa kumtengenezea labda kumgeneretia kodi yake mwenyewe ya kipekee ambayo anaweza akatumia kufungua nini, kufungua hiyo odds. Sasa huko ni mbeleni, tuombe Mungu. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo tutorial inayofuata tutakuja kujifunza namna ya kuedit hizi data. Bye bye. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Unapotazama hii tutorial usipende sana kukimbiza mbele, kwa sababu unavyokuwa unakimbiza mbele hautonielewa. Umeona? Ndio maana naelezea taratibu ili uweze kufanyaje kunielewa. Kwa hiyo angalia tutorial mwanzo hadi mwisho. Yaani kama unajiona labda muda unakuwa hautoshi, ni bora upate, yani kama unajijua uko busy, achana na tutorial. Umeona? Wewe tulia. Muda ambao unajiona upo free ndio uanze kutazama hiyo tutorial mdogo mdogo. Ukitoka kuitazama hiyo tutorial, unakaa unaanza kujifanyia sasa nani practice wewe mwenyewe unajifunza, unaangalia, umeona, je, mimi mwenyewe naweza bila kuangalizia kwenye nini, kwenye hiyo video. Yaani wewe mwenyewe unakuwa unakumbukia kwamba hapa alipanga nini, hapa alipanga nini, umeona hivyo. Kwa hiyo ni haya hapo. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike. Yes. Support yako ni ya muhimu kwa ili mimi na share hizi tutorial hapa, hakuna mtu anayechangia bando wala nini. Kwa hiyo wewe kazi yako kubwa ni kunisupport, Kushare kwa kama una magrupu, kama una channel za Facebook huko, WhatsApp au una Telegram channel group, share nani link ya either ya YouTube au kama upo kwenye channel yangu ya WhatsApp, share ile channel yangu ya WhatsApp, yoyote kati ya hizo hapo, YouTube au WhatsApp. Umeona, share.